Ni jukumu lako uamrishe. Allah ameamrisha hivi, usifanya. Allah amekataza hivi, wacha. Kisha yeye akibadilika, asipobadilika ni yeye na Mola wake, wewe ushafikisha. Lakini leo shekhe, tunakasirikiana, tukifuriana, kila mmoja unamuona yotembea sura ya mbuzi. Kwa nini umsalimii mwenzako? Kwa nini uongee na mwenzako? Akamwambia yule hizbi afai yule, nilimwambia awache anayekusubiana na mtu fulani, awache tabia fulani, hajawacha. Sasa unamkasirikia, unaacha kumnasihi kwa sababu hajawacha. Angalia watu wamehukumiwa kuangamia, na hivyo hivyo waumini na wacha Mungu hawajawaacha kuwanasihi hata kama wanajua kwamba Allah ashawahukumu maangamivu hao. Mmeelewa pointi yangu kweli? Kile nataka muelewe, mshakielewa? Sasa wewe sasa hivi unamkatizia mtu tamaa, umechoka kumnasihi, wakati hujui huenda yeye siku za usoni akawa bora kukushinda wewe. Na hawa hawajachoka kuwanasihi watu ambao kwamba wakati wao wanajua Mungu tayari ashawahukumia maangamivu. Mumeelewa? Kwa hiyo siku zote mtu ambao kwamba ni dai, hautakiwi wewe umnasihi mtu kwa malengo ya yeye kubadilika, lakini unatakiwa umnasihi mtu kwa malengo ni ibada, na wewe wapata ujira kwa kutoa nasaha. Ad-dinu an-nasiha. Lakini kwa sababu sisi tunasihiana ili tubadilike, ndio maana tunachoka, ndio maana tunawachukia wale wasiobadilika, tunawakasirikia. Lakini tukichukulia nasaha ni ibada, hautachoka. Leo ikiwa hataelewa, kesho hataelewa, kesho kutwa hataelewa, lazima kuna siku atakuelewa na Allah atamjalia aongoke. Wala an yahdi Allahu bika rajulan khairun laka min humarin ni'am. Kwa hiyo wewe ni ufanye bidii ili huu ujira usiukose.
Ni tunu ya kheri tuloingojea, maneno mazuri tupate sikia.